Taarifa iliyotufikia asubuhi ya leo ni kwamba ndege ya abiria iliyokuwa ikitokea Wichita mjini Kansas nchini Marekani imegongana na helikopta ya jeshi la nchi hiyo ilipokuwa ikitua kwenye uwanja wa ndege wa kitaifa wa Reagan jijini Washington DC. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi Januari 30, 2025 wakati ndege hiyo ya abiria ya shirika la American Airlines namba 5342 ilipokuwa ikienda kutua katika uwanja huo. Ndege hiyo ilikuwa na abiria takriban 60 na wahudumu wanne huku helikopta ya kijeshi ikiwa na wanajeshi takriban watatu. Shirika la habari la Associated Press (AP) limeripoti kuwa mamlaka ya usimamizi wa anga na ulinzi nchini humo zimeshapeleka kikosi cha uokoaji eneo ilipotokea ajali hiyo, huku kukiwa hamna madhara yoyote yaliyothibitishwa kwa binadamu. Shughuli ya uokoaji wa abiria inaendelea huku shughuli za ndege kuruka na kutua kwenye uwanja huo zikiwa zimesimamishwa kwa muda kupisha uokoaji wa waathiriwa wa ajali hiyo. Nanukuu, "Watumishi wa idara ya dharura wameshafika eneo la ajali ya ndege hizo ilipotokea. Uwanja unaendelea kuwa wazi japo safari zimesimamishwa kwa muda," imesema taarifa ya mamlaka ya usimamizi wa uwanja wa ndege iliyochapishwa kwenye ukurasa wa X, zamani Twitter. Ndege hizo baada ya kugongana zinadaiwa kuanguka kwenye mto wa Potomac uliopo karibu na uwanja huo, huku makumi ya boti za uokoaji zikimwagwa katika mto huo. Tayari Rais Donald Trump ameshajulishwa kuhusiana na ajali hiyo, huku makamu wake JD Vance akiandika kwenye akaunti yake ya X kuwa namnukuu, "Tumwombee kila mmoja aliyekuwemo kwenye ndege hizo." Mwisho wa kunukuu, amesema JD Vance ambaye ni makamu wa rais wa Marekani aliyeapishwa hivi karibuni. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, takusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na ajali hiyo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.